Basi karibu tena, tunaendelea kufuatilia tamasha hili la uimbaji kutoka Dayosisi ya Morogoro ambao ni maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hapa nipo na baadhi ya walimu ambao wamekuwa wakifundisha kwaya mbalimbali hapa Dayosisi ya Morogoro. Mwalimu, karibu kwanza uweze kujitambulisha kwa majina.
Asante. Kwa jina naitwa Emiri Adam Makongwa, natokea usharika wa Mzumbe.
Ndio. Karibu sana. Kutoka usharika wa Mzumbe leo tamasha hili limehusisha wanawake pamoja na vijana. Leo kutoka Mzumbe mmekuja na kwaya ya wanawake au kwaya ya vijana au mmekuja na kwaya zote mbili?
Hapana, tulikuja na kwaya moja tu, kwaya kuu ya Mzumbe ya kina mama.
Ndio. Kwaya kuu ya Mzumbe. Asante sana. Basi tamasha la leo tunaona kabisa kwamba limehudhuriwa na kwaya nyingi sana. Wewe kwa upande wako tamasha la leo umelionaje? Kuanzia maandalizi, uratibu wake ulivyoenda, lakini pia mpaka na kwaya ambazo zimeweza kuimba.
Kiukweli tamasha la leo limekuwa ni zuri sana, kwa sababu ile tu ya adhimisho ya miaka 60 ya kuzaliwa kwa diocese kwanza ni jambo kuu, na sasa limekuwa ni kubwa kwa maana unaweza kulinganisha na umri wa nani wa mtu. Kwa hiyo kiujumla tamasha limekuwa zuri na limefana.
Ndio, na unatoa wito gani kwa sharika na mitaa ambayo pengine labda kwa namna moja au nyingine siku ya leo wao hawajaweza kushiriki?
Anatoa wito kwamba kwa sababu wengine wanaweza pengine wakawa hawakushiriki kutokana na sababu ambazo hazikuzuilika. Kwa hiyo kama watasikiza kwenye vyombo vya habari na pengine watakapokuwa wamerudi, basi siku nyingine wajiandae ili waweze kufika kwenye matamasha, kwa sababu ili tamasha si hili tu, yatakuwepo matamasha, matamasha na matamasha.
Asante sana, nikushukuru mwalimu.
Asante, kushukuru sana ndugu yangu kiongozi mtangazaji.
Ndio. Asante sana. Basi huyu ni mwalimu kutoka pale Mzumbe, usharika wa Mzumbe.